Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi kipya, kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2022 2023. Hii ni mara baada ya klabu hii kushindwa kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 2021 2022. Basi hasira za mwekezaji Mohamed Dewji zikamfanya kukipangua kikosi cha timu ya soka ya Simba na kushusha vyuma vipya, vyuma ambavyo vitakwenda kuisaidia klabu hii kushaini ama kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa na ligi kuu msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, embu like video hii kisha nenda eneo la kucomment kwenye video hii, nenda ka comment kwa upande wako unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Kwa sababu Simba kwa sasa tunaona ni miongoni mwa timu ambayo imedrop kidogo, yani imeshuka ule uwezo wake ambao watu wengi waliushuhudia katika kipindi cha misimu minne ya nyuma. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kukutajia kikosi kipya cha Simba cha msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo kwa upande mwingine kikosi hiki, hii ni mara baada ya baadhi ya wachezaji kuuzwa, wengine kuvunjiwa mikataba, wengine kutolewa kwa mikopo na wengine kwa upande mwingine Simba wameona hawajaridhishwa na viwango vyao. Kabla ya kwenda kuwatazama kikosi chipya cha Simba Sports Club, ngoja kwanza tutazame maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba, yaani wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Si kwamba wachezaji wakisajiliwa basi wote watapata nafasi ya kwenda kuanza, hapana, lazima kutakuwa na kikosi maalum, lakini wengine wanasajiliwa kwa ajili ya kuja kuleta upinzani kwa kile kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mpaka sasa, wachezaji ambao Simba wametangaza kuwaondosha ndani ya kikosi chao ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison pamoja na Rally Bwalya ambaye ameuzwa. Lakini kwa upande wa maingizo mapya, yani wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka sasa ndani ya kikosi cha Simba ni wachezaji 8, na wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye tayari Simba imeshamtambulisha ni mchezaji Moses Phiri kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo msimu uliopita alikuwa miongoni mwa wafungaji katika ligi kuu ya nchini Zambia akiitumikia Zanaco, aliweza kufunga mabao 14 na ni mfungaji namba 2 katika ligi hiyo. Lakini msimu wa mwaka 2021 2020 alifanikiwa kuibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Zambia. Kwa sasa amesajiliwa na kikosi cha Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni Victor Akpan. Huyu ni kiungo kutokea katika nchi ya Nigeria, ambaye kwa upande mwingine kiungo huyu alikuwa akiitumikia Coastal na mpaka sasa anaitumikia. Ligi kama ikimalizika atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni Cesar Manzoki, ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati, ambapo msimu uliopita alikuwa akiitumikia Vipa ya nchini Uganda na amefanikiwa kuibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia, katika ligi kuu ya Uganda na mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda, na ameweza kubeba tuzo 5, yani mfungaji bora, mtoa assist bora, mchezaji bora, mchezaji bora kwenye kikosi na mshambuliaji bora. Huyo ndio mshambuliaji mpya wa Simba Cesar Manzoki kutokea Afrika ya Kati, ambapo msimu uliopita alikuwa akiitumikia Vipa United. Lakini ukiachana Cesar Manzoki, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni Morlaye Sylla. Huyu ni kiungo kutokea Horoya ya Guinea na timu ya taifa ya Guinea. Mchezaji huyu anakwenda kurithi nafasi ya Rally Bwalya ambaye Simba imemuuza. Ni mshambuliaji haswa, ana uwezo mkubwa sana kiungo huyu mchezeshaji. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba imekamilisha usajili wake ni Agustine Okrah. Huyu ni winga mshambuliaji, anakwenda kurithi nafasi ya Bernard Morrison ambaye Simba imeweza kuachana naye. Agustine Okrah kwa sasa alikuwa akiitumikia Bechem United ya nchini Ghana. Ni mchezaji ambaye profile yake ni kubwa sana kwa sababu alishawahi kuchezea baadhi ya vilabu vikubwa India, katika nchi ya Sweden, na huyu katika timu ya taifa ya Ghana huaga anapata nafasi ya kuitwa, na tumeshuhudia katika mashindano ya AFCON yaliyofanyika nchini Kameruni aliweza kuwa miongoni mwa kikosi cha Ghana mbele ya wakina mchezaji huyu wa klabu ya soka ya Ya Arsenal Thomas Partey. Lakini tukiachana naye Nasoro Kapama kutokea Kagera Sugar naye pia amekamilisha usajili Simba, bila kumsahau George Mpole naye tayari ameshakamilisha usajili wa kujiunga na Simba. Hakika wote wa Tanzania wanafahamika shughuli yao wakiwa uwanjani. Lakini beki ambaye Simba imeweza kumsajili ni beki mmoja tu, Fredrick Nsabiyumva. Huyu ni beki kutoka katika nchi ya Burundi na alikuwa akiitumikia Chippa United ya nchini Afrika ya Kusini. Na mchezaji huyu ameweza kujiunga na Simba na taarifa zinadai atakwenda kurithi nafasi ya Pascal Serge Wawa. Au ndio wachezaji wapya, na kuna tetesi zinasema kwamba huenda Simba ikamrudisha Miquissone, lakini hii haijawa confirmed, yani haijawa confirmed bado kuhusiana na swala la Simba kumrudisha Miquissone. Sasa mara baada ya kuwasikia wachezaji wapya, ngoja tukakitazame kikosi kipya, kikosi cha mauaji cha klabu ya soka ya Simba msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Tukienda kuanzia kama kawaida, Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kwa sasa unatumika katika baadhi ya vilabu vingi ulimwengu mzima. Sasa kwa upande mwingine, tukienda kuanzia kama kawaida golini, yani namba 1 atakwenda kudaka Aishi Manula. Aishi Manula ameweza kuongeza kandarasi nyingine ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya kuongeza mkataba na Simba, Manula ataendelea kusalia langoni ndani ya kikosi cha Simba. Na kama kawaida fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe katika kikosi kipya cha Simba. Kapombe watu wengi wanaifahamu shughuli lake na bara lake anapokuwa uwanjani. Lakini kama kawaida fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 atakwenda kuanza mchezaji mpya Frederick Nsabiyumva. Frederick Nsabiyumva ni beki mrefu, ana uwezo mkubwa sana, na kama tulivyokuambia hapo awali ametokea Chippa ya Afrika ya Kusini akiwa ni raia wa Burundi. Mchezaji huyu ana nguvu na ni mchezaji mzuri sana anapokuwa uwanjani. Lakini namba 5 ni kama kawa Henock Inonga Baka Varane. Hakika kila mtu anampenda mchezaji huyu kutokana na jinsi ambavyo anajituma anapokuwa uwanjani. Hao ndio mabeki wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Aishi Manula na kumfanya apate clean sheet. Lakini kama kawaida viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 6 atakwenda kusimama Victor Akpan. Victor Akpan ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba akiwa ni raia wa Nigeria. Mchezaji huyu tunaona amefanya mambo makubwa na Coastal Union ya Tanga. Kutokana na makubwa ambayo ameyafanya Victor Akpan, basi atakwenda kusimama nambari 6 kunako kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba. Lakini atakuwa akisaidiana na Mkude pamoja na mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mzamiru Yassin. Lakini kwa upande wa namba 8 wa kikosi cha Simba Sports Club msimu mpya, basi atakwenda kusimama Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni box to box midfielder, ni mchezaji ambaye ana mapafu ya mbwa sana anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi kwenda mbele na kurudi kuja kukaba. Kwa hiyo ndio maana anaitwa box to box, yani box lake yupo na box la mpinzani yupo. Mchezaji huyu kutokana na uwezo ambao anao, basi atakwenda kusalia katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine atakwenda kusaidiana na wakina Morelae Sira ambaye tumekwambia hapo awali ameingizwa katika kikosi kipya cha Simba. Lakini ukiachana Kanouté kucheza box to box namba 8, basi nambari 7 wa klabu ya soka ya Simba, yani viungo watatu washambuliaji wa juu ni kama ifuatavyo. Namba 7 atakwenda kuanza Augustine Okrah, mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya soka ya Rechem ya nchini Bechem ya nchini Ghana. Na mchezaji huyu Augustine Okrah kwa upande mwingine tumekupa sifa zake, ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, ana skills, ana mashuti. Unavyomkumbuka Miquissone alivyokuwa akicheza basi ndio kama huyu Okrah. Kwa hiyo Okrah atakwenda kusimama nambari 7. Lakini nambari 10 wa klabu ya soka ya Simba ni Moses Phiri. Moses Phiri ni kiungo mshambuliaji, lazima acheze chini ya striker kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kushinda. Moses Phiri atakwenda kusimama namba 10. Na nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chama, the Triple C. Mchezaji huyu tunaona atakwenda kusimama namba 7 katika kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba. Nambari 11 hiyo ni Chama, na Chama atakuwa akisaidiana na wakina Pape Ousmane Sakho, bila kusahau wakina Peter Banda. Kwa hiyo Chama katika kikosi kipya cha Simba atakuwepo karibu katika show za mwamba wa Lusaka. Lakini mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ni Cesar Manzoki, mchezaji ambaye atakwenda kusimama nambari 9 ni Cesar Manzoki. Hakika uwezo wake ni mkubwa kama tulivyokuambia hapo awali, ni mchezaji ambaye anajua kuzifumania nyavu Kule nchini Uganda walikuwa wakimuita Roberto Lewandowski kutokana na jinsi ambavyo mwenyewe alivyokuwa adui wa magolikipa na ni rafiki wa nyavu. Hicho ndicho kikosi kipya cha Simba, kikosi gali, kikosi ambacho kitakwenda kufanya mapinduzi katika soka la Kiafrika. Nenda eneo la comment kwa comment kwa kikosi hiki unaipa asilimia ngapi klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa na ligi kuu? Je, watauweza mziki wa Yanga? Nenda eneo la comment kwa comment kwa kikosi cha Simba unaiona wapi Simba? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.